Hii ni Winnipeg Swahili TV.
Halo ndugu mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV, karibuni kwenye kile kipindi ukipendacho mtaani leo. Kimeletwa nami mtangazaji wako wa kila siku Director Frishley. Bwana, kuambiliwa kuna uongo sadiki kwa Toma, fika ujionee. Hasta la victoria siempre. Wana wa wana ni wajukuu na utukufu wa wana ni baba zao. Ndugu mtazamaji, leo nimepata fursa tena kuja tena hapa Kiliba kuja kutembelea kikundi kinaitwa Antivole Walalarondo wa hapa Kiliba. Ndugu mtazamaji, usikae karibu na television yako ili upate kujua mengi zaidi kutoka hapa Afrika. Usisahau kusubscribe, like, share, comment yako ili upate kujua mengi kutoka hapa Afrika. Je vais défendre la terre de nos ancêtres, non à la guerre, mais à la paix. Ciao, kwaheri, twende basi.
Winnipeg Swahili TV kutoka Winnipeg, Manitoba, Canada. Kazi yetu ni moja tu, kukuhabarisha na kukupa habari zote kutoka kona zote nne za dunia, ziwe habari za kimichezo na habari zote za kijamii. Sisi kazi yetu ni kuzifikisha kwako. Hakika Winnipeg Swahili TV ni chaguo la wote.
Hakuna kulala, salongo. Mama data we.
Nasema jambo tena kwa wajournaliste. Mimi ni Mwenekaya, porte parole wa diaspora Kiliba. Kitu ya kwanza ni kushukuru diaspora yetu ku kazi zote ambazo inafanya kwa mgini yetu ya Kiliba. Kwanza tulianza na muradi wa Sale. Sale iliikala miaka ya kutosha, ndipo diaspora yetu ikaona kama ni vema tuingie katika muradi wa Sale, na Sale tunaiendelesha kama kawaida. Tunashukuru journaliste Mugirie, tunashukuru Kitita ambao wa initiateur wa ile sale ya yetu ya Kiliba, Salle de Réunion. Kutoka Musale kuna miradi mingi ambayo diaspora yetu ya Kiliba ambayo imefanya. Kwanza walifanya initiative ya kupakala kilalo yetu ya Kiliba, ilikuwa ilishachoka sana, ikabidi wabadilishe rangi, wakatia rangi nyingine ya mupya. Hawakuchoka pale, wakaingia katika muradi wa umeme katika mji wetu wa Kiliba, wanatia mamwangaza katika maaveni na katika barabara yetu. Hiyo yote ni kazi ambayo diaspora yetu ya Kiliba inafanya. Hatutachoka kusema juu ya maendeleo ambayo diaspora yetu ya Kiliba inafanya. Kwa kweli miaka mingi vijana wetu wa Kiliba ambao wametoka, ambao wanaishi katika nchi za wazungu, walisahau Kiliba muda mrefu, lakini kwa sasa wanaanza jenga manyumba. Tukiingia paka Twenge, vraiment tunashukuru diaspora yetu ya Kiliba ambayo wanaingia katika ile mradi ya kujenga mji wetu wa Kiliba. Tunaona hapa tulishakuwa na hoteli ya mzuri, ni initiative ya diaspora yetu ya Kiliba tu ambayo inaendelea kufanya hiyo kazi. Wanafanya mradi mwingi sana. Kwa sasa tunajikuta tuko katika shamba ya wafu ambayo imezeeka muda mrefu sana. Diaspora yetu ikasema no, ilifo kwanza tutayarishe ile mahali. Kuna wenzetu ambao wanatoka Uvira, wanatoka Sange, wanatoka fasi fulani, wakishindikiza watu wao ambao wamekufa, wakikutana hii pori ya mingi hivi waliona kama no, wakasensibilize jeunesse, wakasensibilize wamama, wakasensibilize na wazalendo wetu ambao tunajikuta hapa kwa muda kama na huu, ili kusema tutengeneze hii nafasi, mtu akikufa tumpeleke hii nafasi ambayo inaonekana ni nafasi mzuri sana, inapendeza, kuna motivation. Wametoa mbuzi ambayo tutakula hapa kwa saa moja tukimaliza kazi. Kuna bunga ambazo tumeuza ni za mingi sana, nadhani hatutaisha. Hiyo yote ni diaspora yetu ya Kiliba ambayo inafanya hiyo. Hatutachoka bila kushukuru diaspora yetu kwa kazi zote ambazo zinaendelea kufanya pa Kiliba. Kiliba vraiment pour le moment inaanza sikilika muungani wa maendeleo ambayo imesaulika siku mingi, lakini kwa sasa Kiliba inaanza evolue. Tunaona manyumba en etage zinaanza onekana Kiliba, tunaona machantier kila wakati chantier zinaonekana. Hiyo yote ni diaspora ya Kiliba ambayo imesimama na kusema kama ifanye Wito wa mgini wao na kusensibilize wengine ambao wametoka Mkiliba muda mrefu sana, ambao si wamoja sisi hatuwajui, lakini kwa sababu ya ile inyo yao ya diaspora wanaitana peke yao kwa wao na kwa ajili ya kufanya maendeleo yetu ya mgini wa Kiliba. Ni hiyo ndio tunaweza sema kwa sababu ya diaspora. Hatutachoka kusema juu ya wazalendo ambao tunawaona hapa, ni diaspora ambao umesimama na kuwadote ma materiel, ma matrola wamewapatia na magojo wanauza, na kuna pikipiki ambayo diaspora iliuza ambayo iko katika msimamo ya sécurité ambayo inachungwa na mama chef de cité njo numero 1 mwenye na gérer ile pikipiki. Ni wenzetu wa diaspora njo walifanya ile initiative ya kuuza ile pikipiki kwa ajili ya kusaidia wakati mtu wa diaspora anaweza gonjwa, bo hawatasumbuka kwa kutafuta matunzo, ni kugusa mwa ile kese ya ile pikipiki, wanasaidia kwa ile matunzo na vingi ambavyo ile pikipiki itasaidia, na gestion ya ile pikipiki kuwa mzuri, banaweza tusaidia na kutupatia ingine moto. Ni hiyo kwa machache naweza sema mazuri yenye diaspora yetu inafanya. Ni porte parole wa diaspora ambaye anaishi Pakiliba Mwenaka ya Asante.
Hii ni Winnipeg Swahili TV.
Nilivyokuambia ndugu mtazamaji, usitoke karibu na television yako Winnipeg Swahili TV. Na kuambia ndugu mtazamaji, tunaendelea kusikiliza maneno ambayo mzee hapa tadinadi kwa majina. Jambo mzee.
Jambo sana.
Habari yako?
Salama kidogo kabisa.
First time kitambo sana, ni muda mrefu sana tunakutana tena.
Ndio.
Kuna watu wako mbele ya television yako wangetaka ujitambulishe kwa majina, naitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Kaguruguru Bigaro. Ni mimi nasimamia kikosi cha Wazalendo Kiliba.
Bwana kiongozi, unaweza kutuambia kwa ufupi ni kwa sababu gani leo mko hapa?
Tuko hapa ni kwa sababu ya maendeleo ya mwingine yetu ya Kiliba. Hapa tupo ni pahali ambapo wanazikia watu, ni tunafika kufanya usafi kufatana na maendeleo yetu ya Kiliba.
Nilikumbuka siku moja tulifanyia tena kule juu. Why? Kwa nini leo mmejisikia tena kuja hapa kwa makaburi ya huku chini Butaho?
Kwa sababu Kiliba yetu kuna sehemu karibu tatu ambazo wanazozikia emo watu. Sehemu ya kwanza tulikuwa huko kunaitwa Kavunge, na sehemu ya pili ni hapa panaitwa Butaho.
Sasa kama vile nilivyoona hapo mwanzoni hapo tena nimewakutana ni nyinyi tu ndio mko hapa wazalendo wa Antivole. Why? Kwa nini leo wengine hawakujiongeza ama watu wa mitaani walishindwa kujiongeza?
Bo watu hawakushindwa kujiongeza, lakini waliwahi wamoja walifika usubuhi zaidi na wakarudi nyumbani, lakini wenye kubaki ni wazalendo. Kuko wenye walikuwa wamekwisha asili me walirudia mapema.
Nimesikia kwamba kuna mbuzi ambao wamechinja, kuna nyama na bunga, naona mnasonga. Unaweza kuambia watu ambao wanakutizama mbele ya television yako maana yake?
Kwa kweli ile ni kweli, tuna mbuzi, tuna bunga, ni kwa sababu wenzetu walio huko wa diaspora wameweza kusaidia kazi hiyo, tuendelee na maendeleo yetu ya Kiliba.
Neno lako la mwisho na baraka zako za mwisho, unaanza kuambia nini watu ambao wanatufuata mbele ya television yako Winnipeg Swahili TV?
Watu ambao wanatufata mbele ya televisheni tunawaomba waendelee kutusaidia, kututia kabisa mabegani ili tuweze kuendelea na kazi hii tunayoifanya ya Salongo hapa kwetu Kiliba.
Asante sana ndugu mtazamaji, kama vile mlivyosikia alivyodinadi kiongozi wa Antivole Kaguruguru, mmeshamsikia. Ndugu mtazamaji, usitoke karibu na television yako ili upate kujua mengi zaidi kutoka hapa Kiliba.
Lufu lufu lufu.
Njira y'abantu boshi.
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 Bali abagafa mu Yesu.
Kama vile nilivyokuambia ndugu mtazamaji, usitoke karibu na television yako Winnipeg Swahili TV. Kuambiliwa kuna uongo sadiki kwa Toma, fika ujionee. Hapa niko kwenye mafiga, yani kwenye Antivole wazalendo wanatumia chakula, watadinadi na watatuambia sababu ya wao kufanya hivi. Jambo mzee.
Jambo baba, jambo.
Habari yako?
Habari mzuri kabisa.
Naweza shuka kidogo. Unaweza kuzungumza ili watu ambao wako mbele ya television yako ili wakufuate vizuri kwa kina zaidi, kwa lugha ambayo unajisikia.
Nyehe niri mfuliru nimwaga maliba kwizina lyabazira twadeta kongwa kubitu abali imahanga n'ahandi namuno mkongo ukukizitugirira guno mulali mwene guno banatu encourage bwenene, twasimira bwenene, twasimira tena bwenene. Libanga tugenderera koko no twangasima bwenene na biguma hari byo tukibuziri batutabale kubyohe nga bwenene ikoti lyembe hwijoro nga bwenene aimagodio ngako kuno kano kazi twetu gwakola hano kahunira magodio bwenene higulu lya bino bima bikoko bijwiri hano twangasimira bwenene batutabale. Twanasimira kandi bwenene nga kuno twakola twanalonga kino kikumba kinini neno mbere ngisyo twakinywera twashukuru bwenene kongwa.
Okay, bwana mkubwa Bazira, kawe wa imangiri urusiku lwazene amasiga.
Kongwa nye nama bane mana bwenene ko bama bandereke mbene yoshini wetsinga kideka hano ni yuvuiti ndaho ndawe tsingahuma kabisa.
Kama vile nilivyokuambia ndugu mtazamaji, ni hapa ndipo tumefika mwisho wa kipindi chako kipendelevu mtaani leo. Kimeletwa nami mtangazaji wako wa kila siku Director Frishley. E bwana, kuambiliwa kuna uongo sadiki kwa Toma, fika ujionee. Wana wa wana ni wajukuu na utukufu wa wana ni baba zao. Hasta la victoria siempre. Je vais défendre la terre de nos ancêtres, non à la guerre mais à la paix. Ciao. Kwaheri.
Unatazama, hii ni Winnipeg Swahili TV.